Msiba mzito kwelikweli. Leo ameingia na discipline kubwa, ameamua kukaa nyuma Rich.
Haya, wanajaribu kufanya makosa kule, chuma ya kwanza. Ni makosa ambayo unaweza ukajiuliza, goalkeeper ulikuwa unataka kufanya nini haswa? Ulikuwa una mawazo gani haswa kumwacha huyu jamaa ambaye anajulikana kwa jina la Mkwabi Joseph kuzitazama jezi zako na kuzitazama nyavu zako na kufunga goli jepesi? Goalkeeper ameushika mpira ule akaudundisha akijua mpira kwenye comfort zone.
Ni makosa ambayo ameyafanya, ni makosa makubwa Rich ameyafanya, kwa sababu golikipa lazima ujue kwamba huu ni mpira wa kupaka mafuta na huu mpira ni wa kuukechi moja kwa moja. Alichokifanya ni kupaka mafuta kwa mbele and then kumtengenezea mazingira rafiki ya mshambuliaji. Composure ya Mkwabi Joseph, namna ambavyo aliamua kuweka utulivu mkubwa na kuchagua wapi apeleke mali.
Mtu ananyolewa I say.
Ukiwa unanyolewa unapaswa utulie.
Hey! Nafasi gani ile ambayo wanaipata tena timu ya Yosam Group na wanapata goli la pili.
Mara ya mwisho kuona nilimuona Lamine Yamal akifanya kwenye mchezo wa jana Barcelona dhidi ya Villarreal. Alikevu namna hii, namna ambavyo captain amefanya. Magoli ya namna hii pia hayapatikani La Liga tu, hata Samia Cup yanapatikana. Alizungusha mpira akajua anaupeleka kwenye far post, eneo ambalo anajua goalkeeper hawezi kudive kwenda. Ilikuwa kama mzaha mzaha hivi. Yosam 2 Woiso Tungi.
Yes, goli limefungwa na Abubakar Hamis, captain wa timu hii ya Yosam Group. Namba 80 amepata nafasi ya kuingia katika mchezo huu. Anamwacha mtu chini, anapiga kule vizuri, chuma ya tatu. Ibrahim Elia. Ibrahim Elia. Nguvu mpya ambayo imepata nafasi ya kuingia katika mchezo huu. Assist nzuri kweli kweli kutoka kwa Mkwabi Joseph upande wa kushoto, ile inachapa via viwango.
Woiso wanacheza kumaliza, wachezi kushindana. Hawaonyeshi challenge yoyote kwa upande wa Yosam Group. Wao ndo wanaamua timu icheze vipi. Chuma ya tatu na huoni wao wakitengeneza mpango wote wa kupata goli. Ukiwaangalia psychological unaona kabisa mioyo yao imekuwa down kabisa na hawaamini tena kwenye football.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.